Haleluya. Kwa hiyo ukiona mashujaa wengi wa Biblia, Mungu akuwabariki kwenye familia yao, lakini kabla Mungu awabariki, kabla Mungu awafanye watu wakubwa, aliwatoa katikati ya watu wao, aliwatoa katikati ya familia yao. Ndiyo maana katika maisha yako usitegemee kubarikiwa hapa mpaka uwe na ndugu zako. Elewa kwamba njia za Mungu akitamani kukubariki, lazima atakutenga na watu unaotegemea ili baraka za Mungu zionekane kwa maisha yako. Haleluya. Mungu akikubariki kwa mkono wa baba yako, hutajua nguvu za Mungu kwa maisha yako. Mungu akikubariki kwa mkono wa ndugu yako, hutajua nguvu za Mungu kwa maisha yako. Ili Mungu akubariki wewe na ujue kwamba haya baraka ninayoishi ni Mungu anayefanya, lazima Mungu akutenge na watu hawa. Mungu akutenge na watu wa damu yako. Mungu akutenge na watu wa nchi yako, ili atakapokubariki utasema Bwana amenitendea mema. Haleluya. Mungu aliruhusu ndugu wa Yusufu wamchukie. Baada ya kumchukia, nini kitakachofuata? Ni ndugu zake wanamuuza kwa Waisraeli. Waisraeli wakasema huyu kijana hatutamfanya kuwa mtumwa katika nchi yetu, bali wakashuka Misri wakamuuza kwa Potifa. Yaani kwamba huyu Yusufu ana ndoto, ana hatima ya kuwa mtu mkubwa, lakini ndugu zake wanamkataa. Watu wa namna gani? Watu wa kawaida mnaweza mkataa mtu aliye na ndoto ya kuinuliwa katikati yenu? Lakini Mungu alijua hivi, akimwacha katika nyumba ya baba yake Yakobo hawezi fikia ule ukubwa. Unajua, wakati mwingine tunahisi maumivu, lakini baada ya hiyo maumivu kuna mpango wa Mungu ambao ameweka mbele yetu. Oh, ndugu zangu wametupa, Mungu ameona. Kama ndugu zako hawajaamua kukutupa, una mahali huwezi fika. Mungu ameona kama ndugu zako hawajakukataa, kuna moyo ambao huwezi umbika ndani yako. Sasa ili kwamba uwe na moyo wa kiume, lazima Mungu apande chuki, apande kukataliwa na ndugu zako wenyewe, ili moyo wako uwe moyo wa kiume. Usitegemee mtu, lakini mwangalie Mungu asimame pamoja na wewe. Haleluya. Daudi ni mtoto wa nane katika nyumba ya Yese, lakini Daudi mbele yake kuna watoto saba, yaani wakaka zake saba. Lakini wakati ameingia kwenye vita ya kati yake na Sauli, Biblia inasema Daudi akumlilia baba yake Yese, Daudi akumlilia baba kaka yake Abinadabu wala Eliabu, maana alijua kwamba hawa watu walianza kunisimamia kwenye hatima zangu toka mwanzo. Hata kama leo niwalilie hawatanisaidia tena. Daudi alifanyaje? Alimlingana Bwana, alisimama pamoja na Bwana. Ukisoma Biblia vizuri, wakati Daudi ameona vita zimepamba moto, akachukua familia yake akaipeleka kwa mfalme wa Moabu, akasema unilindie familia yangu, sijui nini itakaonipata. Amen. Kwa hiyo ilimuumbia Daudi moyo wa ushujaa na kutokutegemea mtu, lakini akamtegemea Mungu mwenyewe, akamtegemea Mungu peke yake. Akajua Mungu ndiyo anayeweza kunitoa katika hali hii, maana nikitegemea mtu hakuna anayeweza kunitoa hapa. Amen. Acha nikwambie, ukitamani kufanikiwa, ukitamani kuwa mtu mkubwa, usiweke mtu mbele yako, lakini mweke Mungu mbele zako, na mambo yako yote itafanikiwa. Lakini unapomweka mtu mbele zako, amini kwamba utaumia, utafadhaika, maana kuna mambo utatamani yule mtu akutendee, hawezi kukutendea sawasawa. Kuna mambo ambayo utatamani yule mtu akusapoti, hata kusapoti sawasawa, kwa sababu mtu asili zake ni kugeuka. Maana asili za mtu ni kusahau mambo aliyoahidi, lakini mtu ambaye asahau ahadi ni Mungu peke yake.
Mungu akikuahidi atatenda. Haleluya. Mungu ndiye anayeweza kujibu mahitaji yetu yote na kuyaleta majibu ya maswali yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka katika andiko la Mwanzo habari ya mtu mmoja jina lake anaitwa Isaka. Biblia inasema njaa ilipoingia Kanaani zaidi ya mara ya kwanza, ilimbidi Isaka atoke katika mji wake na akashuka Gerari. Gerari katika mji wa Wafilistini. Mfalme wa Wafilistini akampokea Isaka, mfalme Abimeleki. Alipompokea Isaka, Biblia inasema nini? Biblia inasema Mungu akambariki Isaka zaidi ya wenyeji wa nchi. Yaani alikuwa akilima shamba, mazao yake ni zaidi ya wenyeji wa nchi, vifugo vyake vinazaa zaidi ya wenyeji wa nchi, mpaka wenyeji wa nchi wakasema lazima tumfukuze kwenye mji wetu, kwenye mipaka yetu, kwa sababu ya wingi wa baraka ambazo Bwana alizobariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niambie hivi, akili yako iondoke kwenye viwango vya kutegemea watu na ipande ngazi ifikie kwa viwango vya kumtegemea Mungu, na kujua kwamba pasipo Mungu katika maisha yako wewe ni sifuri, na kujua kwamba hata kama leo ukose chakula, hata kama leo ulale njaa, hata kama leo ukose hela, lakini huwezi mkosea Mungu wala huwezi jitenga na uwepo wa Mungu, maana unajua uweponi mwa Mungu ndiyo amani yako, ndiyo salama yako, ndiyo kila kitu chako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisema kwamba ukombozi wa haki ya hatima ni kwamba maisha yako wewe ina mahali inashikiliwa, ina mahali inafungwa, ina mahali inatekwa. Kwa hiyo maisha unaoishi wewe